Bana, kama wewe unaendelea kuitazama Clouds TV basi una enjoy the Spark live and direct kutokea maeneo ya Sinza Club Velvet hapa. Wakati matukio yakiwa yanaendelea, of course tupo kwenye raundi ya kwanza. Mimi nimemvuta ndugu yangu kutoka kwenye kiwanda cha Comedy, Nanga OG. Inakuwaje my brother?
Kama kaa
Shwari kabisa. Mimi nikwambie kutoka moyoni mwangu, mimi ni shabiki yako mkubwa mno.
unishindi mimi, nimeanza kukufuatilia toka kule ulikokuwa mpaka huko sasa hivi sehemu kubwa. Mimi nafurahi sana.
Nice.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri kakangu.
Nafurahi sana tunakuwa wote.
Nice. Nini kimekushawishi leo ukaona kwenye fainali ya Chezamania acha na mimi niwe miongoni mwa watu ambao watahudhuria?
Ya kilicho nishawishi ukiachana na promotion iliyokuwepo, kuna washiriki ambao wameniomba kama brother niwepo kuona watapita stage gani, kama watashinda niwepo sehemu ya historia yao, na kama watafeli basi niwepo kuwaambia walizingua wapi.
Kwa hiyo kina nani ambao umekuja kuwa support leo?
Nikitaja hapa isije kaonekana wamepangwa.
Yawezekana kwa washindi.
Wakiwa washindi ndio nitakwambia sasa Danzo hawa.
Anyways, unafurahishwa, unafuatilia kwa kiasi gani dance?
Mimi nafuatilia kwa kiasi kikubwa kwa sababu maisha yangu kutoka tulikokuwa mpaka hapa ni dancing tupu. Unajua nilikaa pale na Msami tukapiga story mbili tatu, tukakumbushana huko zamani, tushakutana majukwaa tofauti tofauti, sio ya comedy. Tushafanya sana kwenye dancing hizi. Hapa nimewakuja kuwaona watu baadhi ambao tushafanyaga zamani, tuko Kigogo huko, bado wapo wana dancing. Nimefurahi, navutiwa na dancing.
La mwisho kabisa ni kuache ukapumzike uendelee kuenjoy kwa sababu leo ni siku ya kuenjoy. Lolo kupitia kipindi chake cha The Spark kaleta platform inaitwa Chezamania. Mwambie kitu chochote.
Kwanza ni wazo kubwa, wazo kubwa kwanza alichokifanya, alafu asikate tamaa. Badala ya hili huenda kuna maneno mengi yatatokea. Maneno yapo, lazima watu waseme. Asikate tamaa, hapo hapo alipokuwa akaze buti, mwakani tena.
Mwakani tena.
Asikate tamaa, mwakani tena.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Naga, mahusiano yananisumbua sana ndugu yangu.
Ndakuesha kofi sasa hivi. Mimi naangalia vitu vya maana, unaleta mambo ya kipumbavu.
Sasa Nanga, mimi sina
Naangalia vitu vya maana, unaleta mambo ya kipumbavu. Nitakupiga kelele bwana, cha mambo.